Husile nafaka zilizo oza. Kuhusiana na nafaka zilizo oza, ni muhimu kuziepuka kwani zinaweza kuwa na sumu kama aflatoxin ambayo inaweza kusababisha madhara makubwa kwa afya. Badala yake, ni bora kula nafaka safi na zenye afya ambazo zina virutubisho muhimu kama vile wanga, protini, nyuzi, madini na vitamini. Kumbuka kuhifadhi nafaka katika mazingira safi na kavu ili kuepuka kuoza na kuambukizwa na fangasi au wadudu. Sawa, sasa tuijue hii sumu ya aflatoxin ni nini? Aflatoxin ni sumu kuvu inayozalishwa na aina fulani ya ukungu kuvu, fangasi, ambao huota katika nafaka kama mahindi, mihogo, njugu na karanga. Sumu hii inaweza kusababisha madhara makubwa kwa afya ya binadamu na wanyama. Baadhi ya madhara ya aflatoxin ni pamoja na kansa ya ini. Aflatoxin inajulikana kusababisha kansa ya ini, ambayo inaweza kuwa mbaya sana na hata kusababisha kifo. Matatizo ya ukuaji. Kwa watoto, sumu hii inaweza kusababisha matatizo ya ukuaji na maendeleo. Kuharibika kwa ini. Inaweza kusababisha kuharibika kwa ini, hali ambayo inaweza kusababisha matatizo mengine ya kiafya. Kupungua kwa kinga ya mwili. Aflatoxin inaweza kupunguza uwezo wa mwili kupambana na magonjwa, hivyo kuongeza hatari ya maambukizi. Njia bora ya kuepuka madhara haya ni kuhakikisha unakula nafaka na vyakula ambavyo havijaathiriwa na ukungu huu. Ni muhimu pia kuhifadhi chakula katika mazingira safi na kavu ili kuzuia ukuaji wa ukungu kuvu. Usisahau kushare na wengine makala, pia andika kwa kucomment. Asante, like, subscribe na tufollow.